Hii ni Ramadhani Waislamu. Wewe jambazi, iweke bangi mbali, ngojea iishe Ramadhani. Lakini hapa kuna hali ambazo zinawaliza maswahaba wa Mtume Muhammad. Hakuna swaumu bila swala, hakuna swaumu tukasali. Wewe tajiri, muache akasali, muache akasali, itapata baraka kazi yako. Wewe ambaye hauchangii imani na sisi, wape amani Waislamu wa utawale usiku na mchana katika ardhi hii ya Burundi, Warundi na watawala wa Burundi. Wewe umesali hapa, wewe ni perereza, kaperereze vizuri. Hii ni Ramadhani. Wana haki Waislamu wamwabudu Mola wao, wao ndio wataisaidia amani ardhi ya Allah. Wewe korona, na wewe ambaye unadai kuwatenganisha Waislamu hawakamatani mabega tena, yasimamishe hayo. Ni hizi dua za Waislamu zitachangia ardhi ya Mungu. Waislamu, inueni dua, liondoke hili jangwa duniani. Ardhi imechoka, nchi zimefungwa, Wakongomani wanavundia kwao, waliemea hapa na hapa tuliwahitajia. Wanyarwanda wamefungwa kwao, familia zenu na zao zinachanganya. Watanzania wamenyamazishwa, Waganda wamekaa kimya. Dunia, hata ukipanda ndege unawekwa jela, unawekwa jela kabla ya kuwaona ndugu zako. Kwa nini? Mungu wa korona, iondoe korona duniani.
أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nasirul amilin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafi swaimin alladhina samu ibtigha'a mardatihi fatihu abwabil jinan lilladhina samu waqamu ramadana imanan wahtisaba faja'ala wizrahum maghfuran wa a'tahum ata'an mawfura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah muhibbu at-taibin وراد عن الصالحين ومجزل العطاء للمتقين وحده هو الله أحد لا شريك له في ملكه ولا قدرته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حذر المؤمنين من غضب رب العالمين وخوفهم من هول يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jina lake Mwenyezi Mungu ninaanzia. Arrahmani ni sifa yake Allah, Arrahimu ni sifa yake Allah. Ninakushukuru Mola wetu, Mola mlezi ambaye utawanusuru waliofanya kazi iliyokuwa nzuri duniani. Nakushukuru Mola wangu nikiamini ni wewe mkubwa. Allah ni mkubwa, Allah ndiyo mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa ambaye atawatekelezeni nyie mliofunga mkaufunga mwezi wa Ramadhani kwa kutaradhi radhi zake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, ataiacha wazi milango ya pepo kwa nyie ambao mliofunga mkasimama mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah atajalia madhambi yenu kuwa yenye kusameheka. Yeye Allah atajalia madhambi yenu kuwa yenye kusameheka. Ni yeye Mwenyezi Mungu, na tayari Mola wenu kajalie muwe wenye kusameheka. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni bila shaka malipo yaliyokuwa mazuri yaumul Qiyama. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah. Anawapendeni, anawapendeni Mola wenu, anawafurahieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuiteni Mola wenu peke yake, amekuridhieni Mwenyezi Mungu kwa kuwaoneni leo mmekaa katika nyumba zake. Ni yeye Allah anakuandalieni na kukupikieni mazuri na starehe hapo kesho akhera. Peke yake Mwenyezi Mungu hana mshirika katika ufalme wake wala uwezo wake. Ninakubali Ibnu Abdillahi Muhammadi ni mtume wa Mungu na ni mja wake. Amehadharisha sana na kutahadharisha muwe hange na hasira ya Mola wenu, akawaogopesheni mtume huyu muwe hange na mazito ya siku ya Kiyama. Sala na rehma zimwendee nabii huyu mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini mpaka siku ya malipo mazuri. Waja wa Allah, hani'an lakum, na kupeni pongezi, na kupeni pongezi kuidiriki Ramadhani ambaye mmeipokea kwa raha na furaha na shangwe. Karibu Ramadhani, karibu Ramadhani kwa bahati nyingine ambayo tumeipata tena tukiwa hai. Umewakuta waja wake Allah tabaraka wa taala wapo wengi wao kwenye swiha na uzima. Karibu Ramadhani duniani, mpenzi wa nafsi zetu ambaye mengi unatusaidia tukapate pepo. Karibu Ramadhani, tumekupokea kwa mikono miwili na raha na furaha katika ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Tunakiri umetujia wewe Ramadhani, umetujia na wewe ni mgeni wetu utakayekaa na sisi katika mwezi mzima, ili tuyajadili mengi, tuyazungumze mengi, tupeane mengi, tukubebeshe mengi, na wakati utapotuaga utupelekee mengi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya yule mgeni wetu ambaye ni Ramadhani, mgeni mzuri, mgeni mtamu, mgeni mwenye muujiza wake, mgeni ambaye amekuleteeni msamaha wa Allah, amekuleteeni msamaha wake Mwenyezi Mungu. Alipoandama mwezi wa Ramadhani, ulipoandama Tayari msamaha wa Mungu ulikuwa wazi na mmesamehewa. Alikutafuteni mgeni huyu ambapo mlikuwa mmefichama, mlikuwa hampo na Mola wenu, mlikuwa mbali kwenye maasi na dhambi, mlikuwa mmenuka, mlikuwa wachafu. Amewakusanyeni mgeni wetu mzuri Ramadhani ndani ya misikiti, amewaingizeni wakati mlikuwa hamuonekani tena. Amekuvikeni yale ambayo yanaonesha Uislamu wenu, amekufungueni midomoni mwenu mumtaje Mola wenu kwa dhikri. Amewastiri dada zenu na mama zenu na wake zenu waliokuwa wamekimbia jilbabu na mijitandio. Amekutulizeni na kukutoweni kwenye mifuko ya mahawara waliokuwa wamekuwekeni kwa maasi. Amekutakaseni, mlikuwa hamumsujudii Mola wenu, mko ndani ya nyumba za Allah. Ulioje uzuri wa mgeni huyo, ulioje utamu wa mgeni huyo. Na uko wapi wewe ambaye bado labda dunia inakudanganya? Njoo ukae nasi tuishi maisha matamu, maisha ambayo yanawaliza waliolala makaburini. Usikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika Qur'an, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hii ni barua ya Allah katika Ijumaa ya leo. Anazungumza Mwenyezi Mungu, anasema niwaambieni watu wabaya sana, watu wachafu ambao Mungu ana haki ya kuwachoma, ni watu ambao wana hasara katika matendo, ni watu ambao Ramadhani imekuja bado wako kwenye maasi. Nyie ambao Ramadhani imekuja bado friji inajaa whisky na pombe, nyie ambao Ramadhani imeegesha bado kimada, nyie ambao Ramadhani imeegesha bado una nongo na ndugu yako. Ramadhani imesogea bado unamkusudia kumdhuru ndugu yako. Ramadhani imesogea, wewe hujaonekana mja wake. Allah anasema, Allah, nyie haya mnadhani kuna mazuri Mungu atawalipeni, anakataa Allah. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fala fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Waislamu, Ramadhani wewe imekukuta hai duniani. Allahu akbar, una usalama na siha. Allahu akbar, bado unajivunia kuikanyaga ardhi kwa kuwa una pesa, unakula mchana mwezi wa Ramadhani. Mtoto wa Kiislamu umezaliwa ndani ya familia, shahada ya Uislamu, kwa kuwa una neema, wallahi unamkufuru Mola wako. Allahu akbar. Kwa wengine vijana, kwa kuwa yuko huko majuu, nchi ambazo zinadaiwa zina upotofu mbaya, anamwambia na mwenzake, huku hawafungi, huku hatufungagi. Wewe ikumbuke shahada, ikumbuke shahada wewe, na ukumbuke kuna siku ulimuita Mungu akusaidie kwa hayo. Wewe dada wa Kiislamu, funika hicho kichwa wewe. Huyu ni mwezi usiofanana na miezi mingine. Wewe mama, funika hicho kichwa. Wewe mlevi, ondoka hapo, ondoka haraka sana wewe, atakuumiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe toka kwa huyo hawara, toka hapo wewe haraka sana. Wewe msikitini, mwambie kila jambazi, mwambie kila jambazi, waandhir ashirataka alaqrabin, waambie wa karibu yako, hii ni Ramadhani, itangazwe. Wewe kafiri, hii ni Ramadhani kwa Waislamu, wasisumbuliwi, wasisumbuke, humu wamo kwenye kheri za kuleta usalama katika ardhi. Wewe korona, hii ni Ramadhani, hii ni Ramadhani. Wewe korona, na wewe mwenye korona, na wewe mwenye kuisukuma, hawasali tarawehe nchi za Kiislamu. Hawasali. Hii ni Ramadhani, mgeni mtamu, wanahamu waelekee Waislamu misikitini, wapewe polisi. Burundi, Waislamu wapewe polisi ya usalama.
Wakaiombee taifa lao amani na usalama. Hii ni message duniani. Hii ni Ramadhani, ni muujiza kwa ummati Muhammad. Hii ni Ramadhani Waislamu. Wewe jambazi, iweke bangi mbali, ngojea iishe Ramadhani. Lakini hapa kuna hali ambazo zinawaliza maswahaba wa Mtume Muhammad. Hakuna swaumu bila swala, hakuna swaumu tukasali. Wewe tajiri, muache akasali, muache akasali, itapata baraka kazi yako. Wewe ambaye hauchangii imani na sisi, wape amani Waislamu wa utawale usiku na mchana katika ardhi hii ya Burundi, Warundi na watawala wa Burundi. Wewe umesali hapa, wewe ni perereza, kaperereze vizuri. Hii ni Ramadhani. Wana haki Waislamu wamwabudu Mola wao, wao ndio wataisaidia amani ardhi ya Allah. Wewe korona, na wewe ambaye unadai kuwatenganisha Waislamu hawakamatani mabega tena, yasimamishe hayo. Ni hizi dua za Waislamu zitachangia ardhi ya Mungu. Waislamu, inueni dua, liondoke hili jangwa duniani. Ardhi imechoka, nchi zimefungwa, Wakongomani wanavundia kwao, waliemea hapa na hapa tuliwahitajia. Wanyarwanda wamefungwa kwao, familia zenu na zao zinachanganya. Watanzania wamenyamazishwa, Waganda wamekaa kimya. Dunia, hata ukipanda ndege unawekwa jela, unawekwa jela kabla ya kuwaona ndugu zako. Kwa nini? Mungu wa korona, iondoe korona duniani. Waislamu, anasema Allah, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Muislamu ambaye hujathamini Ramadhani wa Allah, huyu ana msiba, haufai na jina tuliondoa. Hujathamini thamani ya Ramadhani. Allah anasema ya kwako yote yatafutwa, wala mzani wako hautopimwa yaumul qiyama. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Allah anahukumu maisha yako ni motoni. Fungua vizuri hiyo friji. Umekaa Marekani wewe kijana, ifungue wewe Europe, ifungue. La tahsabanna Allaha ghafila, usidhani Mungu hakuoni, ataweka kansa mwilini mwako. Wewe mlete vizuri huyo dada, ingia naye. Hii ni Ramadhani, anakuona Mola wako, anakuona. Ipite nyumba ya Mungu vizuri. Achezi na mtu kwa kuileta zawadi ya Ramadhani, anakuhukumu motoni. Wewe hukumu yako ni motoni kwa yale uliyopinga, ukapuuza aya za Mwenyezi Mungu, ukazipuuza na kuzitupa. Waja wa Allah, huyu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa imani na upendo. Ondoa chuki rohoni, ondoa. Muandikie mesaji ambaye mtumie mesaji haukuwa unasema naye, aione salamu yako. Hii Ramadhani inakwambia fanya hivyo na usibishi. Mpe, sintosema naye, labda Mungu ateremke. Ameteremka Mwenyezi Mungu uliyemtaka ateremke. Wewe uliyesema sintozungumza naye, labda Mungu ateremke, sauti yako ilisikilizwa. Ameteremka Mola wako, iko hapa duniani Ramadhani, Mola wako yuko na wewe. Ndio anasema andika message, mwambie wewe mke yuko wapi, mume yuko wapi? E Bwana, tuokoe ndoa yetu. Mungu yuko duniani, tusiaibiki. Ameshindikizwa na mabilioni ya malaika, yuko duniani. Wewe ulikataa kumlipa mwenzio dhulma, mwambie Bwana, haki yako ipo, haki yako ipo. Wewe ulioharibu, ukavuruga, ukadhulumu, ukachafua, ukenda hovyo, rejea kwa Mola wako. Ya ayatuha nafsul Mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. We nafsi yangu rudia kwa Mola, rudia kwa Mola, ishike mimi namtaka. Mwambie mwenzio kwa haki. E bwana, wewe naona si Muislamu na Ramadhani haya, Ramadhani ardhi inaona oga, Ramadhani mmekuja msikitini, tutazamane, tutazamane, wewe ulikuwa na miezi mingapi, miaka mingapi? Tutazamane, tulikutania wapi mumaasi? Tutazamane, tutazamane tu, lakini tusihukumiani. Naweza nikakukuta peponi wewe, mimi nikahangaika. Waislamu, kwa fadhila za Ramadhani na zawadi, muache mwenzio ameitika. Ramadhani imekwenda kuwatoweni, imewaleta wote wako na Mola. Waache tena, acha kuwasumbua waja wa Allah tena, punguza matusi mdomoni, waambie qulu lahum qawlan layina, waambie maneno laini, maneno mazuri, wanaweza wakaendelea na Mola wao. Waja wa Allah, mwezi wa kutoa nongo, mwezi wa kukirimiana, mwezi wa kusali usiku, mwezi wa kusoma Qur'an, mwezi wa kumpenda Allah. Anatangaza, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika nyie ambao mtabaki kumjua Mola wenu mkadumu na mazuri, Ramadhani ikawa Ramadhani kwenu. Anasema Rasulu wa umma, man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ukifunga mwezi wa Ramadhani kwa imani nzuri, ukataraji Mungu anilipe pepo, la kwanza unasamehewa madhambi yako, madhambi unasamehewa. Anakupenda Mola wako, anakupa pepo. Anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan yadkhuluhu as-saimuna yawm al-qiyama. Amekuandalia sehemu inaitwa Rayyan, utaingia wewe uliofunga Ramadhani. Anasema Allah, aswaumu li, acha kuhukumu waja wangu, swaumu li, Ramadhani ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi najua nitakavyowalipa waja wangu walivyofunga mwezi wa Ramadhani. Akupe nini? Ukisali suna unaandikiwa faradhi, ukisali faradhi zinapigwa mara mamia. Waislamu, ukitabasamu unaandikiwa thawabu, usingizi wako ni thawabu, fikra yako ni thawabu. Ukifa ndani ya Ramadhani una 95 ya percent kwenda peponi. Waislamu, ni pasenti nyingi sana ukiipata bahati hiyo. Waja wa Allah, Allah anatangaza pepo, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Hakika nyie mmepokea Ramadhani mkafanya mazuri, Ramadhani mkaiinua kwa mazuri, mkaiinua kwa mema. Firdausi ndiyo makazi yenu, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, mtaishi humo, hakuna chenye kitabadili starehe zenu ndani ya pepo ya Allah. Alimalizia Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad anatoa aya ya Mwenyezi Mungu, anasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, waambie mimi Muhammad ni kiumbe kama nyie na wasomeeni wahyu kutoka kwa Allah. Nasema Mungu wenu ni mmoja, Mungu wenu ni mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbih, wewe ambaye unayetaka kuonana na Mola wako. Sote tuna hamu ya kuonana na Mola wetu. Allah tujalie tuonane na wewe yaumul qiyama. Wewe ambaye una hamu ya kuonana na Mola wako, tayari kwanza, ishara ya kwanza ni hii Ramadhani, unakaa nayo kwa kuonana na Mola wako. Hii ndio ishara ya kwanza. Kaa naye masaa mengi, punguza muda wa kazi, kaa na Mola wako masaa mengi, kwa majina yake muite, kwa sifa zake msifu, kwa dua zako muombe, kitabu chake kisome, maasi jiepushe nayo, ikiwa unamtaka kuonana naye. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, shikamana na mazuri mpaka kufa, mazuri tu. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, usimshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Hani allakum, na kupeni pongezi kwa kuipokea Ramadhani.
Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Ombeni Waislamu msamaha na tauba kwa Mwenyezi Mungu. Tulie, yafutwe kwanza ya mwaka mzima, tutengeneze yajayo. Alhamdulillahi waliyu saimina walqaimin, ashukuriwe Allah anayewapendeni mliofunga na mnasali usiku. Na usia nafsi yangu taqwa Allah, na kuhusieni kumwokopa Mwenyezi Mungu. Waja wa Allah, punguzeni mipango. Hakuna maisha ya kesho ni haya, labda mwaka kesho nitakuwa mcha Mungu. Mwaka kesho inakuja kila wakati, hiyo miaka kesho inakujia. Kesho ndiyo leo, kesho ndiyo leo, kesho ndiyo leo. Na hakika ya kesho ni kuwa hatutokuwa duniani. Tuko hapa duniani Waislamu, lakini hakikisha lazima tuwapishe wenzetu waje na wenyewe kama tulivyopishwa na sisi. Waliotangulia walitupisha na sisi tukaja duniani, lazima tuwapishe. Vimebaki vyao na vijumba vyao tu ndo vilibakia, na majina yao na mali zao na familia zao, wamekwenda wamepisha wengine. Tizama nyuma yako kuna vitoto vidogo vinakuja, lazima tuvipishe. Lakini sisi na hao mbele tutakuwa hatupo tena, kutakuwa wengine. Nini la kufanya? Nini Waislamu? Wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kama gisi Mungu alikufanyia mazuri. Amekufanyia mazuri mengi, ukakaa ukayatazama, utajiuliza, kwa nini mimi sikai na Mungu? Kwa nini mimi jeuri? Kwa nini mimi jambazi? Kwa nini mimi nisiwe kama wengine? Wewe unadhani alishindwa kukutoa usiidiriki Ramadhani? Ni zawadi anakupa. Wa umli lahum inna kaidi matin, wape muda, saa atakukamata wewe, hautegeuka nyuma tena. Tumeipokea Ramadhani tukiwa na afya, ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeipokea wewe Ramadhani ukiwa huru. Kuna wale ambao wewe una afya wamepokea Ramadhani, wako wagonjwa ndani, wamevunda mahospitalini wamekaa, na wewe ndio unawaambia tumeanza Ramadhani. Wewe fanya wema jinsi Mungu amekufanyia wewe wema. Umeipokea Ramadhani Waislamu ukiwa na riziki. Kuna mtu anapokea Ramadhani hajui wapi atapata riziki. Umepokea Ramadhani kwa amani na usalama, mwingine umepata nyumba na salama, lakini yako yanayowasibu wenzetu. Tembelea Waislamu Kajaga, utembelee hii sehemu ya mwambao wa bahari, utembelee pembezoni mwa bahari. Kuna wale wamezifunga, wamepokea Ramadhani na nguo, ndandiko, mizigo wamenyanyuka nayo, na nyumba zao hawawezi kuingia tena, na hata nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimejaa maji, nyumba wamezijenga kwa mamilioni ya hela. Usichezi na Mungu. Haya kuwasibu wao kama adhabu, yamewasibu wao kama ujumbe kwetu sisi. Fikiria, utanabahi, tumepokea Ramadhani, wako watu Mbimba wamekatiwa kesi ya maisha. Waislamu wana dini wenzetu, mashehe wa dini wamemtumikia Mungu, wamefungwa jela mbalimbali duniani, na wengine wamefungwa labda juu ya haki, juu ya haki, hawana pa kusemea neno la Mungu. Wako watu wamekazwa, wamehukumiwa miaka hawajui watatoka lini, wakachangia iftari na familia zao. We unasali magharibi, unakwenda nyumbani na kwenda kufuturu na kwenda kufuturu. Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu ashukuriwe na atukuzwe. Umepokea Ramadhani, kuna wale wamepokea wamehukumiwa, korona zimekwisha sibu miili yao, pumzi haitoki. Waislamu, ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya kizuri kama gisi Mungu alikufanyia. Mfanyie Mungu mazuri, aone kama unamshukuru. Tumepokea Ramadhani, wakimbizi wanakimbia vita mbalimbali kila wakati. Tanabu, uzitizame dua za Kiislamu, utizame Suria, tizame Yemeni, watizame watu ambao Waislamu walikuwa na makwao wanakwenda wanaomba barabarani. Tumepokea Ramadhani, wanatumiwa vitu wanapokea kama ndege wanarushiwa. Mimi na wewe tumepokea Ramadhani, tunapokea Ramadhani mji mtakatifu wa Maka haramu kwa hija.
Kuna hija, watu wana uwezo, njia zimefungwa, umra imekataliwa, alhamdulillah, misikiti hawaswali. Nasema na Omani wanasema wako ndani, kila mtu anasali lake. Wapi tutaidiriki jamaa ya kumtaja Mungu? Wewe hii zawadi, wewe hii zawadi tunapata hii, shukuru Mungu. Wewe hii ni dunia, sio yangu mimi na wewe. Tunapokea Ramadhani, wanakwenda makaburini kuzikwa. Nenda utazame uwanja mpya vijana wamenunua, wallahi unajaa kila wakati, wallahi unajaa kila wakati. Wanawekwa ndugu zetu, wanawekwa. Na wewe tumempa nini Mungu? Tumempa nini? Na nauliza, nimempa nini Mungu? Nimekupa nini mimi kama mimi? Islam, uchungu, uchungu sana kuona mtu haijali Ramadhani, zawadi tamu ya kukaa unalia, Mungu ya Rabbi, hivi itakuja nyingine, kwanza hii nitamaliza. Mbona dada zangu wanapelekwa, rafiki zangu wanakwenda, wana dini wanakwenda, maalamu waliomjua Mungu. Ya ayuha linsan, ya ayuha linsan, ma gharraka birabbika alkarim. Mtizame mwenzio Waislamu, ukiweza kumkamata mkamate, mwambie wewe pumbavu, nini kinakufanya umkatae yule anayekutaka? Pumzi yake bure, macho yake unakapua bure, tumiti twa miguu unatembea wewe bure, unawasha kakitu, unapishana na magari, unapishana na magari wewe, milima yake unakwenda nayo bure, anakulaza anakuamsha wewe bure. Wewe binadamu, kitu gani uwaze, kitu gani kinakufanya umkatae Mola wako? Umkatae nini? Jiulize, ni upumbavu gani kwenye akili yako? Umuone hafai, umuone aliyekuumba hafai, na kwenyewe unaelekea ni kaburi. Inna hadhihi tadhkira. Hii ndiyo barua yangu Waislamu, nenda uifanye Ramadhani ya mwaka huyu. Wameondoka wengi tangu ile Ramadhani. Hesabu hesabu, wallahi hesabu, nayaona majina ya wazuri wangu mimi, ghafla iti amekwenda huyu, amekwenda, mama hayuko, mama yako hayuko, baba hayuko, kaka hayuko, yule rafiki yako yuko wapi? Yule jambazi mlishirikiana yuko wapi? Yule yuko wapi? Yuko wapi? Tafakkar wa'tabir, ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ahsin, hii ndiyo ujumbe. Ahsin, Allah anasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Nenda ufanye mazuri kama gisi mimi Mungu wako nilikufanyia mazuri, na ukiamua kuyakataa mazuri, fannaru takfika. Ukiona hautoyafanya basi jihukumu kuwa moto wa jahannama unakungoja. Namsalia rasulul umma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah وحبا برسول الله. أقول اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم لك الحمد على رمضان، اللهم لك الحمد على رمضان، اللهم لك الحمد على رمضان. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Labbaik wa sa'daik wa alaikum salam. Haujambo? Salama.
Bado ndio inarudia. Ushakuja
Nyumba wale wanawake wanafunga.
Ila mimi naona.